Ah, pole pole. I think it's somewhere. Naona place imevimba hapa. Hebu finya hapa hivi kiasi.
Na wewe kwa nini haukuangi careful sasa? Hmm? Kwani nitachunga mtoto na nikuchunge na wewe pia?
Ah, sasa unajua mna sijui.
Hmm? Hii mguu yako sasa ulifanya aje hadi ikakuwa hivi?
Hey, babe.
Hmm? Kuanga careful mahali unatembea.
Sasa unajua mnaweka sijui ni omo sijui nini kwa sababu kwa nini? Kwa bafu.
Omo gani na mimi napanguza nyumba asubuhi?
Ah.
Hmm? Try being careful next time.
Hmm.
Hmm? Junior ananisumbua huko juu anaanguka na wewe pia unaanguka chini.
Oh.
Hmm?
Babe.
Hmm? Ama nikuachie hii mguu yako? Hmm?
Sawa tu.
Eh?
Kidogo tu. Aya. Eh.
Hmm. Hebu niambie ulikuwa unasema aje?
Na by the way, ngoja. Hapo pole pole. Mlikuwa mnaongea nini ule dem sana hivyo usiku? Unajua nilingoja bana ukuje bedroom.
Ule dem
Eh.
alikuja ananiambia eti amefukuzwa kwake na bwanake.
Jana, ngoja babe kidogo pole pole.
Mm.
Naangalia angalia pale, angalia vile una nini. Huyu unaniangalia hata uangalie pale unafanya.
Sawa, sawa.
Jana ule dem
Mm. Mm.
nini hiyo mliongea naye sana hivi? Najua nilikungoja bedroom, nilikungoja, nilikungoja. I don't know. Okay. Mpaka nikakuwa impatient.
Mm.
What actually nini mpo eh.
Aki watu wanakuanga na mashida hapa nje. Eh? Huyo dem ako na mashida. Alikuja hapa ananiambia amefukuzwa na bwanake. Eh?
Anakuwa kichwa ngumu.
Hapana, aki sio kichwa ngumu.
Eh.
Aki sijui ni kurogwa ama ni nini. Eh? Huyo msichana imagine bwanake amemfukuza.
Mm.
Huyo dem walienda clinic na bwanake. Kwenda clinic hiyo ya kupimwa, si unajua hizo vitu zenye mtu anafaa afuate ukienda clinic ya mimba.
Mm.
Kwenda kupimwa akapatikana ako na ukimwi na bwanake hana. Na imagine bwanake ako tu sawa, eh? Huyo dem ako na mimba ya miezi 4, eh? Sasa mi nashindwa ni aje sasa bwanake akakosa ukimwi alafu naona hii kitu hai add up somehow, lakini aki mi nilimhurumia.
Ngoja.
He. Aki nilimhurumia huyo dem sana.
Umesema mimba, ukimwi, 4 months, nini na okay, start anza slowly, pole pole.
Si ndio? Alafu sasa ndiye akafukuzwa sasa.
Kuna kufukuzwa, kuna mimba, kuna 4 months, kuna anza vizuri.
He.
Yani okay, ako na mimba.
Ako na mimba na ako na ukimwi na anataka usaidizi.
Okay, ako na ukimwi sawa. Ehe, wameanza bwanake ana ukimwi.
Bwanake hana ukimwi, bwanake ako tu sawa. So bwanake vile alirealize
Okay, hiyo mimba ni hiyo jamaa.
sasa hapo ndo siwezi jua, okay, ni ya bwanake juu obvious walikuwa wanaishi pamoja, ni ya bwanake.
Unajua wanaweza kuwa wanaishi pamoja without
Ah, hapana. Mimba nayo ni ya bwanake.
mm,
According to vile aliniambia, mimba ni ya bwanake.
mm.
Lakini sasa ukimwi, ukimwi ni yake. Ukimwi ni yake peke yake. Bwanake hana.
How is that possible?
Mi hata nashangaa.
Hizo kuku zina hizo kuku zinaingia jiko kwa shamba.
Eh? Mi nashangaa. Eh? Mi nashangaa.
Wewe
Mm?
unajua hata nashindwa eh?
Yaani mi namhurumia tu huyo msichana imagine. Eh? Yaani nakahurumia. Kalikuwa kanaomba kazi, sijui tukatafutia hata anakuja anatufulia hapa weekends, at least tumsaidie saidie, at least a start over. Unaona juu maisha imekuwa ngumu.
Huyu msichana uko sure sio mkora because
Mm?
okay, hiyo I add up. Anaweza kuwa maybe anajaribu nini ndio mpatie kazi or something.
Aki hapana.
Okay.
She's my good friend, I know her. Eh? Najua. Aki, huyo dem anahitaji tu usaidizi. Let's just help her. Please, babe, please. Hmm? Acha tu tumsaidie aki.
Anyway,
Hmm? Si unajua anything for me. Sasa kwa nini ukatae aki? Acha tusaidie tu huyo dem aki. Eh? She really needs this help.
hmm.
Mm. She's pregnant and she's jobless and she doesn't have a husband now. Acha tu tukasaidia hata na kufua.
Atakuwa anaishi wapi?
Si anaishi tu kwao but anakuja weekend alafu anatufulia.
Oh, sawa.
Si ndio?
Ah.
Please.
Ako healthy, yani ako na nguvu ya kufua vizuri.
Yeah, alisema ataweza.
Yes.
Acha tu let this be a way of us helping her so that at least asikufe hata njaa.
Wow.
Mm? Si ndio?
Anyway, no umesema.
Asante.
No, hey,
Asante Aki. Thank you so much.
Sawa, anyway. Sawa sawa. Sasa I think utaangalia ile nani. Enda angalia liniment or something. Nikuje tumalizie mguu because hey. Alafu uache kutumia hizo masabuni unatumia una kwa bafu.
Sabuni gani sasa? Eh? Wewe kuwa careful mahali unatembea.
No, ulikuwa careful wakati mmeweka sabuni kwa bafu.
Sasa mi nitaweka sabuni tu ile around kwa nyumba aki babe.
Yaani wanawake lakini. Sasa ameona hiyo ni technique. Ati cause analeta dem kuishi kwa nyumba, ati anitishie ati ako na ukimwi. Women, women. Hey. What? Anyway.
Mzimbiting, uko na date? Msupa anakuja, keja ni safi, umenunua mzinga na chesa. Wacha stress, usikimbie gym. Buy Power Energy Drink for men. Make her feel like a queen, 'cause power ndio chesa ya mapenzi. Power ndio dawa yao.